Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Hakika ni buheri wa afya, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Karibu sana kwenye Sport Info, tunajadili mambo mbalimbali ya kisoka kutoka hapa J&R Mtita TV. Subscribe kama bado hujagusa button ya subscribe, au kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi fanya hivyo. Lakini pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kama kawaida niko na mwenzangu Clinton Epmark, tunazungumzia kuelekea mchezo wa Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, tukiona tayari vikosi vimeanza kutimia. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wachezaji ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Tanzania sasa wamerejea, lakini pia kwa upande wa Mamelodi tukiona wachezaji wao wanatanguliza ambao walikuwa katika timu ya taifa ya Bafana Bafana wakishuka na private jet katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere International Airport hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kikubwa zaidi bwana, Peodoh Pacome Zouzoua jana tumemuona katika mitandao ya kijamii akirejea kwenye ardhi ya Dar es Salaam, kurudi kambini katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji hatari sana huyu kutokea hapa Tanzania, na tunasema mchezaji hatari kwa sababu tunaona huyu jamaa ana score na anashinda, na katika mashindano ya CAF Champions League yeye huko ni hatari. Wanafahamu Al Ahly, wanafahamu Medeama, habari zake wanazo. Anaenda kuongeza nini sasa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Tunakumbuka mara ya mwisho Clinton bwana, huyu jamaa alikuwa majeruhi kwenye mchezo wa Azam FC, walimkanyaga bwana Peodoh Zouzoua Pacome akakosekana, Yanga wakachukua chuma mbili pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kabisa. Kabisa.
Sasa mchezo wa Mamelodi kesho kutwa tu, walisema bwana ayawi ayawi, sasa anakuwa zimebaki siku mbili tu, tunahesabu tunaona kama mbali bwana, Machi 30. Sasa Machi 30 imebaki siku moja tu.
Kabisa.
Peodoh Pacome Zouzoua anarejea kutoka timu ya taifa ya Ivory Coast ambayo ilikuwa Ufaransa. Nini ambacho kinaenda kuongezeka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Bila shaka tunaona atakuwa ni mzima hivi sasa.
Yes, Babu Ali, ni habari njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans baada ya kuona mchezaji wao ambaye ni top scorer wao Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Pacome is back. Yani Pacome ameweza kurejea.
Amerejea
Kwa kiasi kikubwa ni faraja kwa upande wa mashabiki wa Young Africans, lakini pia ni kilio kwa upande wa Mamelodi Sundowns kwa sababu ukitazama katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezaji kwa Young Africans wa kuchungwa namba 1 ni Pacome kwa sababu namba zake zinaongea. Ndiyo mchezaji ambaye ashaifungia Young Africans mabao matatu, alifunga dhidi ya Medeama nyumbani na ugenini, na akaweza kuwafunga Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
tena akinusuru timu yake kupokonywa pointi 3.
Kabisa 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 kuweza kupata alama moja. Kwa hiyo ni advantage ya kwanza, lakini cha pili ana assist moja ambayo amepata katika mchezo wa CR Belouizdad. Kwa hiyo ukiangalia kwenye michezo mitatu ya nyumbani ya Young Africans ambayo amecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Pacome ameweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao mawili na akaweza kutoa assist moja. Kwa hiyo ni mchango wa mabao matatu kwenye michezo yote ya nyumbani ya Young Africans. Kwa hiyo ana advantage kubwa kwamba kila mchezo wa nyumbani basi anaipa Young Africans bao moja. Kama si kufunga basi atakwenda kwa assist. Kwa hiyo hii ndiyo ishara njema zaidi kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi. Ndio maana nasema Young Africans ni taarifa za kufurahisha, lakini kwa Mamelodi ni taarifa za kusikitisha kwa sababu mchezaji ambaye mwenye balaa kubwa kwa upande wa Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika wa kwanza ni Pacome ambaye atakwenda kucheza kwa sababu tayari ashakwisha kupona. Japo tuliona katika timu yake ya taifa Ivory Coast ya kuweza kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye mechi mbili ambazo Ivory Coast wamecheza, lakini so far bado kuitwa kwake kunatengeneza thamani kubwa sana. Tazama wachezaji wa Afrika Mashariki, kuna wachezaji wangapi kutoka Ivory Coast ya kuweza kupata hiyo nafasi? Lakini Pacome kutoka Tanzania ambaye anatoka Young Africans ameweza kupata hiyo nafasi ya kwenda kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa nchini Ivory Coast. Na jana tuliweza kushuhudia ameingia usiku, na kitu ambacho nimekipenda zaidi, wachezaji wawili marafiki zake ambao ndo ameenda kumpokea pale uwanja wa ndege ni Yao Kouassi kutoka Young Africans pamoja na Aubin Kramo kutoka Simba Sports Club ameweza kwenda kumpokea. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba ni mchezaji ambaye bado anaishi vyema zaidi na marafiki zake, kuona namna gani ambavyo wamekwenda kumpokea. Na kitu ambacho nimekipenda kwa Pacome kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba anarudi nyumbani, yani ameandika kwamba anarejea nyumbani, na kitu ambacho Watanzania wengi wanapenda kuona mchezaji wa kimataifa akiwa anarudi nyumbani. Nyumbani wapi? Ni Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wengi wa soka aliweza kuenjoy, mashabiki wengi wa Tanzania waliweza kuenjoy kwa caption ya Pacome kuweza kuandika anarejea nyumbani. Kwa hiyo uwepo wake kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns utakwenda kuweza kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Mbali tu na namba zake kuweza kuongea, ni mchezaji ambaye mara nyingi katika mechi zote Young Africans uwanja wa Benjamin Mkapa, mara nyingi ni mchezaji ambaye kwanza achezi eneo moja, muda mwingi zaidi ana rotate kwenye maeneo tofauti tofauti ya uwanja. Yeye kwenye makaratasi unaweza kumuona kutoka kama winga wa kushoto, lakini sometimes utamuona kama winga wa kulia, lakini the same utamuona center midfielder anakushuka chini kuweza kupokea mipira na kuweza kudribble mara nyingi zaidi, na ana kasi, ana nguvu ya kuweza kupenya kwenye misitu ya wachezaji wa watu kuhakikisha kwamba anakwenda kupata nafasi, kama si kuscore basi ni kuweza kutengeneza assist. Tulishuhudia bao lake dhidi ya Medeama uwanja wa Benjamin Mkapa, alidrive na akaweza kupiga shuti na akaweza kabisa na akaweza kufunga.
Yaani kuna muda anaamua kucheza vile ambavyo kama yeye sasa.
Tulishuhudia mchezo wa CR Belouizdad, ye ndio alidrive, alidribble, akaenda akapiga chenga, akapunguza, akatoa assist kwa Musonda, akaweka kamba. Tumeshuhudia na Al Ahly namna ambavyo alidive, alijiposition na matokeo yake Young Africans ikapata bao. Kwani mchezaji ambaye mbali na kuwa na namba za kwenye kufunga, basi anakwenda kutekeleza majukumu mengi kuanzia eneo la ulinzi. Yaani mchezaji ambaye yuko complete mara nyingi zaidi, kama atatokea upande wa kushoto basi atakwenda kumsaidia fullback ya kushoto, kama anatokea upande wa kulia atakwenda kumsaidia fullback ya kulia. Na kwenye michezo ya hivi karibuni nimeona Pacome anakuwa impact kubwa sana anapocheza na Yao Kouassi, hususan upande wa kulia wa Young Africans unakuwa imara kweli kweli Babu Ali, kwa sababu ni mchezaji ambao wote wanapanda wote wanashuka kulingana na moment husika na kulingana, je, kipindi ambapo Young Africans haina mpira utawaona basi wao wanatengeneza shape nzuri sana ya ulinzi ili kuweza kupata mali. Pale ndipo Young Africans imeweza kupata mpira, ishafanya interception, basi wao wanakuwa wanatengeneza shape nzuri zaidi kwenye kushambulia, kwa sababu ni wachezaji ambao wote wana kasi zaidi. Kwa hiyo na imani kuelekea katika mchezo huu Yanga atakwenda kufaidika kwa kiasi kikubwa zaidi kwa Pacome, kwa sababu ni mchezaji ambaye tumeona hakutumika muda mrefu. Mchezo wa mwisho dhidi ya Azam Football Club Machi 17. Kwa hiyo ukitazama Machi 17 mpaka Machi 30 ni takribani ni siku 13 Babu Ali ambazo Pacome hakucheza. Kwa hiyo inakuwa ni vyema zaidi yeye kuweza kufanya recovery, mwili kuwa na utulivu, na aliweza kusafiri akaenda Ufaransa akapata utulivu, na imani kwamba atakwenda kuwapa vitu chanya zaidi Young Africans kuliko vitu hasi.
Bwana, nimemsikia Ally Kamwe akiongea kwenye radio fulani, alifanya interview kwa sababu ya hamasa ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea Muda Day. Ally Kamwe alisema tunasikia wachambuzi wanazungumzia wachezaji wa Mamelodi wakisema kwamba hata ambao wanakaa benchi kwenye timu ya Mamelodi wakija Young Africans wanaanza. Akasema hapana kitu kama hiko, kwa sababu sisi tuna wachezaji wengine wana quality wamefanya makubwa kwenye CAF Champions League kuliko hao wa Mamelodi. Tena hakuna ambaye anamuingia mchezaji wa Mamelodi ambaye anamuingia mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, tukisema tufate takwimu na data tangu CAF Champions League msimu huu uanze. Akaulizwa kwa nini, akatoa mfano Pacome. Pacome ana magoli, amehusika katika magoli 4, matatu amefunga, moja ameassist.
Moja ameassist.
Niambie mchezaji gani wa Mamelodi msimu huu yupo katika hiyo rekodi kumzidi Pacome Zouzoua? Wanatajwa wengi wakina Lucas Ribeiro, wengi wanatajwa wakina Themba Zwane. Ni nani? Labda hii inaweza kuthibitisha kuelekea mechi hii Pacome ni top.
Yes, Babu Ali, Pacome kwa mujibu wa namba zinambeba kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukitazama kwenye msimamo wa wafungaji bora, yeye anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafasi ya kwanza kama kawaida ni mchezaji ambaye alikuwa ASEC Mimosas na hivi sasa hayupo, Sankara Karamoko. Kwa ni advantage kwa Pacome, huenda akaweza kupata tuzo ya mfungaji bora msimu huu kama atakwenda na consistency ya kwenda kuendeleza yale ambayo ameyafanya kwenye hatua ya makundi, na hususan hii ni hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kama atakuwa na consistency.
Kwa hiyo kama atakuwa na mwendelezo mzuri, basi itakuwa ni advantage yake kuweza kutengeneza historia nyingine kwenye CV yake ya football. Na ukitazama kwenye engo ya namba, wachezaji wa Young Africans mmoja mmoja amekuwa na namba nzuri kuliko wachezaji wa Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Kuna mjadala hapa ulikuwa unaendeshwa baadhi ya wachambuzi kuhusiana na rekodi ya Mudathiri Yahya pamoja na Allende wa Mamelodi Sundowns. Bado ameonekana kwamba Allende na Mudathiri Yahya, Mudathiri namba zinaongea zinambeba kuliko Allende.
Yes.
Lakini football mbali tu na namba, lakini kuna reality, yani uhalisia. Je, uhalisia mchezaji anakuwa na mchango kiasi gani? Huenda mchezaji akawa na mchango mkubwa zaidi, lakini sio kwenye namba. Akawa ni mfano mzuri kama ni mchezaji kama Khalid Aucho.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye mara nyingi sana hayuko vizuri kwenye namba la kusema kwamba ana mabao mangapi, ana assist ngapi, unanielewa Babu Ali?
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini ana mchango mkubwa sana kwa namna gani ambavyo timu inacheza. Yeye ndio ana regulate Yanga icheze kwa tempo ipi. Kwa ni mchezaji muhimu kwa nafasi yake kwenye reality, lakini kwenye namba utaenda kumwongopea. Ni wachezaji wengi zaidi ambao sometime yani wako kwenye kiwango bora zaidi lakini hawana namba, ndio wanapelekea hawa wachezaji wengine waweze kupata namba bora zaidi. Kwa so far na imani kwamba kwenye hali ya kawaida Mamelodi Sundowns ndio kwenye thamani ndio kikosi ambacho kina thamani kubwa barani Afrika kuliko timu yoyote ile, kwa sababu thamani yao ya wachezaji ni bilioni 91 Babu Ali.
Ndio.
Wao ndio wanaongoza, yani thamani ya wachezaji, yani thamani ya kikosi chao kiujumla ni bilioni 91. Na timu namba 2 Al Ahly, thamani ya wachezaji wao ni bilioni 90. Kwa hiyo ukitazama unakuja kugundua kwamba Young Africans pamoja na Mamelodi wana thamani kubwa sana ya wachezaji kuliko Young Africans. Young Africans haizidi bilioni 10 thamani ya kikosi chao kwa ujumla, kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, hasa hasa transfer market ambao ndio mara nyingi zaidi wanatoa hizi data. Kwa hiyo ukitazama bado kiuhalisia Mamelodi Sundowns wana nafasi kubwa sana ya wachezaji wao mmoja mmoja kuliko Young Africans, kwa sababu ukienda kwenye namba za thamani au value ya kikosi, Mamelodi wako juu kuliko Young Africans na amezidiwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini so far mchezaji mmoja mmoja Young Africans ana matokeo mazuri zaidi kuliko Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wanacheza as a teamwork, na ndio maana ukitazama hata mabao yao msimu huu yameweza kugawanyika kwenye sehemu tofauti tofauti. Lakini Young Africans mbali na teamwork kuna juhudi binafsi za mchezaji mmoja mmoja, hususan kama ambavyo nakwambia Pacome. Ukitazama magoli ambayo amefunga Pacome Unaona kabisa kwamba ni juhudi zake mwenyewe binafsi mchezaji ndio zimepelekea Young Africans kuweza kupata hiki ambacho wamekipata, kwa sababu magoli ukitazama ambayo amefungwa mengi zaidi sio kwenye movement ya teamwork, bali ni mchezaji ana drive, ana drive, anatazama mlinda mlango akaa wapi, anapiga shoot, bang, inaingia kambani.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwamba Young Africans namba zao zimetokana na juhudi za mchezaji binafsi binafsi, tofauti na Mamelodi Sundowns ambao namba zao zimegawanywa kitimu zaidi. Babu Ali. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.